Bwana, moja kwa moja tunaelekea kwenye front page, ukurasa wa mbele. Na kwa kwanza leo tuko na moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana, anaitwa Chris Mziwanda.
Mhm. Yes. Mhm.
Bwana, mimi moja kati ya watu ambao wanani-inspire sana kwenye mahusiano yao ni huyu mwana Chris Mziwanda pamoja na bibi Fedha Kesi.
Mm.
Si umeelewa eh?
Okay.
Kuna namna kama hivi I wish nipite kwenye
Okay. Hubalao limekaa. Mm.
mistari yao, the way ambavyo wao wanafanya na vitu vingine kama hizo. Sasa bwana, tulipata nafasi ya kupiga story na ndugu yetu Chris Mziwanda, na moja ama kubwa ambalo tulitamani kufahamu ni kuhusiana na the way ambavyo wao walikutana na wakaanzisha uhusiano wao na vitu vingine kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Ila za ndani inasemekana kwamba uhusiano wao ulianzishwa na script.
Mm. Kweli?
Script.
Ah.
Yaani kama hivi wewe utengenezee script mfano ya kuigiza labda kwenye tamthilia fulani, labda tukuweke pale, labda utengenezee script labda na nani, labda na Linda Mlango mfano mnaigiza.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Amjawa wapenzi, ni watu wa kawaida tu, lakini kwenye kuigiza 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 nyinyi ndio main character yani.
Okay.
Mnaigiza kama nyinyi wapenzi, alafu mwisho siku mnajikuta kweli mmezama.
Okay. Mapenzi kweli. Ah. Sawa.
Ndio kilichomkuta Chris Mziwanda. Sasa tumsikie mwenyewe.
Sawa.
Actually, ni ukweli nilikutana na bibie Feza kwenye project moja ya project ambayo ipo DSTV inaitwa Chanda series, yeah. Sisi tulikuwepo kama main characters. Sasa wewe unaelewa bana, kulikuwa kuna kabondi fulani hivi ambacho we never plan on it. Ni kwamba tu kwamba sisi ndio wahusika wakuu, na wakati wote mara nyingi tunapokuwa tuko set, tunakuwa tuko pamoja. Consider BBA ndio ilikuwa the first project kwenye film industry. Kwa hiyo alikuwa anahitaji namna ya kuandaliwa kifikra, kimawazo, kwa sababu alikuwa na experience yoyote. Kwa wakati mwingi mimi ndo nilikuwa mtu ambaye nikiwa na instruct what to do, vitu gani vya kuzingatia, umenielewa? Na vyote hivyo vilikuwa vinafanyika kwenye kupata tu kazi ambayo ni nzuri, umenielewa? Kwa hiyo ya vitu vingine viliflow vyenyewe tu taratibu.
Script ikawaunganisha.
Ah, bwana we, mambo ndo kama hivyo bwana. Unajua upendo wa ukweli haujifichi. Na mapenzi yanaanzaga na interest. Oh, mwanzo wa mahusiano yangu mimi naye, yeah, ilikuwa kwenye ile project ya Chanda series.
Okay.
Yeah.
Ila hapa katikati kama kuna vitu havikuwa sawa by the way, kwa sababu moja, hii nitaisema lakini Feza utanisamee. Kuna siku nilikuwa kama namwalika hivi Feza kwenye event fulani hivi ya WCB. Tulipewa no, nadhani no.
Voice, yeah?
Yes.
Ilikuwa launching za Voice.
Yeah, ilikuwa ya Divoice of course, yes. Ilikuwa launching ya Divoice. Alikupa taarifa eh? Ilikuwa launching ya Divoice, yeah. Akaniambia bwana mimi uko sitaki kuja kwa sababu kuna mtu sitaki kukutana naye. Vipi bwana? Bwana fulani akaniambia kwa nini alipokutaja wewe? Kwa nini umemtaja huyo? Unajua na vitu vingine kama vile. Sasa mimi nikapiga picha kama vile kuna kitu hakikuwa sawa. Nini kilikuwa kinaendelea?
To be honest, kipindi ambapo project za Divoice au ile Divoice ilivyokuwa released na WCB, mimi nilikuwa nipo kwenye misunderstanding naye. Yeah, as we all know, unajua mahusiano ni wigo mpana sana, una vitu vingi, kuna misunderstanding ndogo ndogo na nini, kwa sababu tulikuwa bado hatujajuana vizuri. Yeye alikuwa ana mashaka na mimi, umejua. Hakuwa akijihisi kama yupo kwenye safe hands. Yeah. Kwa hiyo siku ambayo nyie mlimpa invitation, ilikuwa kama couple of days nyuma nilikuwa nimepishana naye kauli. Kwa hiyo akashindwa kwa sababu anajua mimi ni mwanafamilia wa WCB, kwa hiyo definitely lazima nitakuwepo pale. Kwa hiyo sasa yeye tayari black as kabi na mimi pia same applies. Kwa hiyo alikuwa hataki tu hiyo moment ya kwamba sasa anamuona Mziwanda ule pale na nini, yani isingekuwa sawa. Yeah, lakini I'm pretty sure kama kwa ile moment tungekuwa tuko vizuri, tungekuwa kaka WCB mimi si familia yangu kabisa.
Kinyamwezi tu. Hata ningekuja wote wewe.
Kwa hiyo so many times nakuwa niko pale na nini.
Okay, bwana, hapa katikati kulikuwa kuna sakata zito sana ambalo lilikuwa linaendelea kati ya wapenzi wawili Chibaba na Chimama. Ilikuwa inasemekana kwamba Chibaba
Mm.
Mzibua.
Hivi unampigaje mtu ambaye ni mpenzi wako sawa, lakini amekuzidi mpaka umri na kila kitu? How?
Sasa kwa nikuzidi umri ndo nini?
Na ni mwanamke.
Swala ni kwamba tu kumpiga hakufanya sawa, lakini swala la kusema eti amemzidi umri sasa linaingiaje?
No, yani mimi kumpiga. Yeah. Yeah, kuna namna yule ni kama dada yake.
Sasa kama afu naye bwana huyu. Sasa kama angekuwa amemzidi umri basi angeenda kutembea na watu wazima wenzake.
Anyways, in general kumpiga amemkosea, kumpiga amemkosea.
Swala la mapenzi halina mambo ya umri. Sema kumpiga tu amekosea, lakini swala la umri lisiingie hapo.
Why would you hit a woman? A beautiful our tunamuita nani? Tanzania sweetheart.
Wakati mwingine mnakuwa mnadharau. Mkiambiwa kitu hamuelewi.
Dharau sasa ndo umpige, ndo umpige.
Sio sawa, tunakataa ndio kumpiga mwanamke, lakini mjifunze kuwa na heshima, kuwa na adabu na kujitambua.
Sasa. Hebu niache mie.
Yaani tena wewe.
Na nishindilie.
Sasa bwana, mimi kwanza mimi siwezi kwa kweli.
Kija. Sasa je.
Sasa bwana, mpaka umenitoa kwenye reli. Okay. Sasa bwana, inasemekana za ndani, moja kati ya sababu kubwa ya ugomvi na kupelekea mpaka Whozu kumpiga Wema Sepetu ni ndugu yetu Chris Mziwanda. Wema na Chris Mziwanda ni washikaji, lakini pia Whozu na Chris Mziwanda ni washikaji pia.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ambayo ilitokea kati ya Whozu na Wema. Wema akatoka kwenda kwa Chris Mziwanda kumshtakia, bwana, kuna changamoto ambayo imetokea kati yangu mimi na mpenzi wangu na vitu vingine kama hivyo. Chris Mziwanda yeye akatoka kurudi tena kwa Whozu kwamba sikia mwanangu, umezingua. Si umeelewa kwa nini unafanyia mtoto mzuri vitu kama hivi? Si umeelewa? Baada ya kumwambia, yaani sasa wakati huo anazungumza hayo mambo, walikuwa wako eneo moja. Inasemekana kwamba Whozu pamoja na Wema walikuwa kwenye apartment fulani hivi.
Okay.
Si umeelewa? Kwa sababu baada ya pale, baada ya Mziwanda kumchana Whozu kwamba ulichokifanya kwa Wema umekosea, ndio Whozu kukasirika kwamba inakuwaje Wema vitu vyangu mimi na wewe vya ndani wewe unavitoa unaenda kumwambia Chris Mziwanda.
Umekosea.
Kwa akamaindiana nini na vitu vingine kama hivyo, ndio mwisho wa siku Whozu akafanyaje?
Okay.
Akampiga.
Ah, sasa hiyo sio sababu.
Si umeelewa? Sasa ndo Chris Mziwanda yuko hapa anatuelezea scenario nzima ilivyotokea.
Hiyo sio sababu.
Wana maswali mengi and brother kabisa simple, yeah, the boy ameweza kuiexpress kwa ukubwa na kwenye uhalisia. As he said, ye ni mwanafamilia wa Whozu, Wema, sema price na kwangu pia. Mimi ninafahamiana na Wema kwa kipindi kirefu sasa, kabla hata labda hata Whozu kuwa na mazoea nao kuingia kwenye mahusiano. Kilichotokea ni kwamba it's been a while mimi sijawahi sikuwa na link up na Wema, lakini ni watu ambao tunazungumza so many times. Na speaking of ndugu yangu bwana Whozu naye mwenyewe ni familia yangu, ni mshikaji wangu, a very good supporter ofisini kwangu. We are buddies. Whozu hajawahi kuyazungumza kwa kinywa chake what happened na mimi, lakini tumeshajaribu mara kadhaa kujaribu kusort na kuangalia namna gani nini kifanyike ili kuokoa ili penzi ambalo limejaribu kuzama kwenye maji. Kwa hiyo mimi mwenyewe namwambiaga vitu vyangu personal Wema vinavyonihusu mimi sometimes, na mpenzi wangu Feza, yeah. Kuna namna mimi nilipewa taarifa na nilipokuwa nikiondoka kwenye moja ya apartment fulani hivi hapa hapa Dar es Salaam, nilikutana na Whozu, na kabla ya kuondoka kwenye apartment nilikuwa tayari na taarifa ya Whozu kwamba Whozu anakuja, na nilikuwa nikiambiwa kwamba just take a moment kwa sababu Chibaba anakuja. Kwa hiyo na mimi muda wangu ukawa unanitupa mkono kwa sababu nilikuwa napigiwa simu sana na wateja zangu, kwa hiyo nikawa nashindwa kujigawa. Yeah, kwa hiyo niliposhuka chini nilikutana na Whozu. Siku zote tunasalimiana kwa kufurahiana na nini, unajua ni mshikaji yeye, yani kama tuonani mara kwa mara ila we spoke na nini hivyo. Kwa hiyo tukasalimiana, anapendaga kunitaga pala mtu mbaya na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari out of mood kwa sababu nilisahau funguo yangu ya gari, sikujua nimeiweka wapi. Kwa hiyo ilibidi niache hii gari, nichukua ni Uber, nirudi ofisini kwa sababu kuna wateja wengi wananipigia simu na nisipokuwepo waga wakae. Kwa hiyo kulikuwa tu kuna main stock ambazo ilitokea mimi na Whozu kwa sababu Sio mara ya kwanza mimi na yeye kuzungumza vitu vya kiume, umenielewa? Mimi nimeshakaa naye, ameshashare vitu vyake personal na hajawahi kuvisikia hata kwa mpenzi wake. Mimi pia tumeshazungumza, kwa hiyo ni watu ambao mara kadhaa tumekuwa tukiongea. Na Wema naye mwenyewe pia sehemu yake pia nimekuwa nikizungumza naye vitu vingi ambavyo havijawahi hata kurudi kwa Whozu, ila ile ilinishindwa kwa sababu he is my guy. Kwa hiyo mtu labda akiteleza au nini, kueleweshana ni kawaida, kwa sababu tumekuwa tukizungumza mengi mengine hata makubwa zaidi hata hiyo. Lakini labda nahisi labda mapokeo kwa ndugu yangu Whozu yalikuwa tofauti kidogo.
Lakini pia bwana Chris Mziwanda akatuhadithia kile ambacho kimetokea baada ya yeye kuondoka pale katika mazingira ya apartment. Ilikuwa ni hatari baba.
We, kiliwaka.
Kiliwaka sana, ilibidi apigiwe simu usiku. Chris
Amenipiga.
sasa sauti yake ile. Chris, kweli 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 jamani, Whozu, Whozu kunipiga mimi.
Mungu wangu no.
Nawaza kilio cha Wema kilikuwaje na ile sauti yake wakati anapiga maskini.
Mchaga hiki hatutaki
Sifurahii, ni kitu kibaya, lakini sasa najaribu kukielezea, yaani najaribu kuvaa uhusika wa Wema, si umeelewa?
Sasa usikitanishe hivyo wa Wema. Sema bana, yani usipige.
Cheki cheki hapa nilivyovimba. Cheki.
Mtu tukamsikilize Chris.
Simtaki tena.
Sawa.
Fresh, eh? Okay, by the way, pole sana kwa Wema Sepetu, lakini bwana za ndani inasemekana hii sasa mpya hii tayari wawili hawa wamesharudiana.
Yeah.
Na unaambiwa baada ya sakata ile kutokea ilikuwa balaa, kwa sababu ndugu wa Wema walikuwa hawataki kabisa yani Whozu na Wema warudiane.
No.
Mama ndo kabisa, unajua kabisa mama na Whozu, mama yake Wema Sepetu na Whozu ni chunga kaka nyingi kabisa.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa baada ya Whozu kumpiga Wema, unaambiwa mama akawataki kabisa kuona Whozu na Wema wanarudiana. Ndugu hawataki.
Pia napo umeingilia kati.
Unaambiwa mpaka Wema alihama nyumbani kwake, alikuwa kai kwake.
We.
Akarudi sijui kwa wapi, sijui kwa ndugu yake Mikocheni, ili tu Whozu au chao wote wa Whozu asije asipate nafasi ya kwenda kwa Wema, sijui kwenda kuomba msamaha.
Okay. Yakuna.
Kwa hiyo ndugu akablock kila namna ya Whozu na Wema kukutana ili warudiane.
Okay.
Kilichojiri kule juu kwenye ile apartment hata mwenyewe sifahamu. Nilipofika tu Tabata nilipigiwa simu kwamba Chris umeacha balaa. Sasa I was confused kwa sababu kulikuwa kuna peace. Whozu na mwenyewe pia nimezungumza naye akiwa in a very good mood. Na nikampigia tangu anapanda lift kwamba my guy, don't forget kwamba hivi ni mambo ya kiume tumezungumza, usije ukanirudisha. Unajua mapenzi haingiliwi bwana, hawana siri wapenzi. Mimi naheshimu mwanamke. To be honest, sikufurahishwa hivyo, lakini nilikuwa sina namna kwa sababu ni vitu ambavyo havinihusu. Yeah. Kwa hiyo nimejaribu kupata wasaa kumsikiliza Whozu kwa upande wake kwa mara nyingine, lakini ye pia ana shida na mwenyewe anasema kaka, haijawahi kutokea mimi kumhit mke wangu, ni mpenzi wangu, unajua zile.
Tena kwa mara nyingine tena.
Wema naye mwenyewe pia ukizungumza naye, yani vitu ambavyo yani hatupaswi, yani wa kumaliza mchezo ni Wema Sepetu na Whozu. Sisi watu wengine hatupaswi hata kutia neno. And I can pick up, I mean, aside labda eti nikae tu kwa Chimama, kwa nini Whozu anampiga? Unajua mimi havituhusu. Au labda eti nikae labda kwa Whozu eti ni pick aside nikae kwa Whozu, bana na wewe unaleta labda vitu gani vya ajabu. I love them so much na natamani wasort bana. Ujue life is too short. Na inabidi tuishi kwa upendo, kwa kupendana. Kama umempata the right one, you have to stick. I mean nini, you have to stick. Umeelewa? Ni kama mimi sasa hivi nipo kwenye utulivu my brother, na amani ya moyo, rangi na grow kaka yangu.
Tuna enjoy.
Kwa hiyo na vitu vingi nimevipunguza. Yeah, kwa hiyo kama mtu amepata utulivu, mimi nafikiri a stick to, yeah.
Okay.
Yeah.
Tunapitia changamoto nyingi kama ambavyo umesema. Kwa kumalizia Mziwanda, Kila mtu ana changamoto zake. Wewe unaweza kuwa na changamoto zako.
Ikatokea hata hii mbingu na ardhi zikapigana zikatoa damu, nitoke kwenye huu ulimwengu, sawa. Siwezi kuwa na mamlaka au na kipawa chochote cha kumpiga mwanamke wangu. Fedha kesi.
Huwezi?
Siwezi nikampiga hata nikosee namna gani. Nikanyanyua mkono wangu nikampiga. I love her, I respect her. Ni mtu mzuri na muhimu kwenye maisha yangu. Siwezi, yani kwa nini yani? Kwa nini nimpige? Ni mtu, ni furaha yangu. Why can I do that? I can't do that at all. Kwa hiyo mimi na yeye we used to talk. Scenario yote ikitokea, changamoto, kuna labda messages zimekamatwa, labda umechiti, umefumaniwa, tatizo lolote lile, labda kuna uvumi ambao umesikika ambao hauna ukweli, we used to sit and talk.
Hapo
Hasira tunaziweka pembeni.
Refresh.